Nikwambie mimi sikuogopi, siogopi chochote. Ulikuwa pale unasema unajichosha tu.
Okay bana, mwana familia ni kwamba mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Diva bwana, Diva the Boss Lady ameamua kumchana makavu shehe ambaye anafahamika kwa jina la Mwaipopo ameamua kumchana vibaya mno baada ya Shehe Mwaipopo kuweza kumwambia kwamba kwa nini Shehe Walidi anamtuma Diva the Boss Lady kuweza kumsemea au kuweza kuonyesha cheti chake cha ndoa, wakati kuna watu ambao wanazuoni wamesoma wanaijua dini vizuri, awatume wao kumsemea, lakini sio Diva. Lakini mwanadada Diva ameweza kukanusha kuonekana kwamba hajatumwa na mtu yoyote, ila tu ni yeye tu aliamua kama mwandishi wa habari kuyaweka mambo wazi, kubalance story. Na huyu ndio Diva, tuweze tukamsikiliza. Kikubwa zaidi usiweze kusahau kunifollow hapo chini, lakini pia kutembelea kwenye peji zangu zingine. Bye bye.
Sheikh Mwaipopo, this is for you. Mimi ndo Diva ulikuwa umeongelea kwenye press conference. Wallahi thumma wallahi, you are desperately looking for fame. Nikwambia mimi sikuogopi, siogopi chochote. Ulikuwa pale unasema unajichosha tu, unajifurahisha. If you want to do, do it. Like wanasema niggas don't talk, niggas do. Do it. I'm not fearless, I'm not weak, I'm a tough cookie. I'm not religious, sio mtu wa udini mimi. Sawa, lakini nasimama kwenye haki baada ya kufanya ninachofanya, nimefanya very professional, nimebalance the story, sio sijakurupuka. Eti tuseme hicho kicheti alichokitoa wapi? Wewe kama nani? Wewe inakuhusu nini? Mtanzania mwenzao unamkandamiza. Bella ni Mburundi, sina uhakika kama ana kibali cha kuishi nchini au vipi. When I was really doing that interview nilikuwa najisikia vibaya sana kuhusu Bella, like ana mtoto, ni mimi nafanya shughuli za watoto yatima sana. Lakini kila nilipokuwa namfanyia ile interview alikuwa anajikanyaga mno. Kwa hiyo waandishi wa habari wote tumemwona Diva. Niwe share unataka kiki. Mwenzio mimi maarufu toka mwaka 2028. Mimi sihitaji press conference labda kama nimechaguliwa kwa balozi. Social media yangu tu press conference all over Africa, all over the world, eh? Kwa waandishi wa habari wote wameona Diva tu. Ni kwamba I think sielewi kwa nini ulitaka mwenzio adhalilike, Sheikh Walid adhalilike. Ndio maana nani hajaolewa, hajaolewa mtoto hajaolewa kwa sababu hiyo ni public sympathy. You are seeking for attention for real. Vinakuhusu nini? Hayo kanifahamu mimi vipi baba? Ni kwamba inaonekana wewe uko nyuma ya huyu binti na kuna watu wako nyuma ya huyu binti. Ni kwamba Sheikh Walid ana favor za Mwenyezi Mungu. Tunamsemea Watanzania wote, tunampenda Wakristo na Waislamu. Maana mimi am a Roman Catholic, but I stand with reality. Like I did my job. Kwa hiyo I think kurahisisha mambo, mtoto afanyiwe DNA ili Sheikh awe responsible kama kweli ni mtoto wake. Kama sio mtoto wake, then inabidi dada amlipe Sheikh Walid. Au kamdhalilisha sasa. Lakini hadhalilishwi, mpewa hapo konyeki. Watanzania tumesimama naye. Kwanza ndio tunampenda Sheikh Walid. Hivi hujajisikia vibaya sijui Sheikh Mwaipopo sijui nini whatever your name is. Leo watu walivyojaa msikitini kwa Sheikh Walid. You never felt bad with whatever you're saying. Yule ndo kipenzi cha Watanzania. Mwenyezi Mungu amempa, huwezi kuwa yeye. Huoni aibu nasema wewe unaniongelea shehe mzima. Hebu swali rakaa sijui rakaa wanaita. Mtajifunza. Swali mwambie Mwenyezi Mungu nisamehe, Mwenyezi Mungu nisamehe. Maana inaonekana kama fitna fitna tu, unafiki unafiki.